Simba. Bado sijasikia ile yenyewe ile. Wana Simba. Asanteni sana ndugu zangu wana Simba, wa tawi la Simba Mtakuja. Ndugu zangu wana Simba wa tawi la Mtakuja, tumekuja huku kuwafuata ninyi kwa sababu sisi tunatambua na kuthamini kila mwana Simba ambaye yupo katika eneo lolote lile, ili mradi wana Simba wanapatikana huko, lazima sisi tutafika kwa ajili ya kuja kuonana na ndugu zetu. Nimeambiwa tawi hili ni jipya na lipo kwenye mchakato wa kusajiliwa ili kuzinduliwa, nami niwaambie tu kwamba endeleeni na mchakato wenu huo huo kwa kushirikiana na viongozi wa mkoa kuhakikisha kwamba mnazindua tawi lenu. Endeleeni kuhamasishana mpate wanachama wengi, na mkikamilisha taratibu zote, basi tawi lije lizinduliwe liwe tawi rasmi la Simba Sports Club. Taratibu zote za uzinduzi wa tawi mtazipata kupitia kwa viongozi halali wa Simba Sports Club mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo jihadharini na taarifa kutoka sehemu mbalimbali na taratibu kutoka sehemu nyingine. Simba Sports ina mifumo yake ya kiutawala na ni vyema tukaiheshimu na tukaifuata. Kwa hiyo mkihitaji taarifa yeyote kuhusiana na masuala ya tawi, wapo viongozi wa mkoa ambao wana baraka zote na wao ndio wana taarifa zote. Kwa hiyo fuateni miongozo yenu, achaneni na watu ambao watawaletea taarifa na mipango isiyokuwa rasmi ya kitaasisi. Nimeamua kuyasema hayo kwa sababu ziko taarifa ambazo nimezisikia mliwahi kuzipitia wana Simba wa tawi la Mtakuja. Sasa Waswahili wanasema kupotea wakati wa kwenda, wakati wa kurudi njia umeshaifahamu. Kwa hiyo njia ya kufungua tawi lenu mnaifahamu, viongozi mnawafahamu. Kwa hiyo shirikianeni nao hao kwa ajili ya kukamilisha mchakato wenu wa kuzindua tawi lenu. Na muda si mrefu mtapata miongozo ni kwa namna gani mtapata tawi, mtapata kadi za wanachama. Tunafahamu hiyo ndio kiu ya mashabiki wengi wa Simba, wengi hatuna kadi, lakini muda si mrefu zoezi la kadi za wanachama litatolewa na kila mwana Simba aliyekidhi vigezo atapata kadi yake ya wanachama. Kwa hiyo tujiandae, na tunataka tawi la Mtakuja muwe wa kwanza wa mfano kupata kadi hizo mpya baada ya kuzinduliwa. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, kesho tuna jambo kubwa.
Tuna jambo zito. Kesho tuna kazi maalum ya kumpelekea mtu pumzi ya moto. Dhamira yetu sisi Simba Sports Club ni kumfanya vibaya Azam FC. Tumeileta mechi hii katika uwanja wa Kirumba tukiamini ya kwamba Kirumba, tukiamini ya kwamba Mwanza, tukiamini ya kwamba kanda ya Ziwa sisi ni nyumbani kwetu. Ni nyumbani kwetu kwa kushirikiana nanyi wana Mtakuja. Kwa pamoja tukiunganisha nguvu, dhamira yetu ya kuondoka na alama tatu inawezekana pasina kikwazo hata kidogo. Lakini dhamira yetu nyingine ni kuona uwanja wa Kirumba unajaa wanasimba wengi. Na ndio maana tukasema tunapita tawi kwa tawi la wanasimba, tawi ambalo limesajiliwa, ambalo halijasajiliwa, ili mradi kuna wanasimba wenye mapenzi na timu yao, tunapita hapo kwenda kuwakaribisha na kuambia kwamba kesho tarehe 9 kila mwana Simba anatakiwa kuamkia katika uwanja wa Kirumba. Ndugu zanguni wana Mtakuja, tunacheza na timu ambayo haina mashabiki kabisa Tanzania hii. Kama wapo hawazidi 4. Hivyo basi kesho tunapaswa kwenda kujaza uwanja wa Kirumba sisi tukiwa wengi zaidi. Tunafahamu na vizabizabina watakuwepo, wale watu ambao huwa wanawashwa na pilipili ya shamba, lakini sisi ndio tunapaswa kuwa wengi zaidi, kwa sababu wanasimba Mwanza tuko wengi, lakini kama haitoshi sisi ndio wenye huo mchezo. Kwa hiyo viongozi wa Mtakuja, hakikisha unapita kwa kila mwanasimba, unahamasisha wanasimba wenzio, unahamasisha wanasimba wenzako, unawahamasisha wanachama na mashabiki wako, unawahamasisha majirani zako na kuwaambia kwamba kesho hakuna mwanasimba wa Mtakuja anabaki hapa mtaani. Kila mwanasimba anatakiwa kuwa katika uwanja wa Kirumba kesho kuanzia majira ya saa 4 asubuhi. Tunataka Azam FC akiingia pale uwanjani, akitazama majukwaa yamejaa nyekundu na nyeupe, na tena ikiwa nyekundu pekee itakuwa bora zaidi. Kwa kumalizia, ndugu zangu wa Mtakuja, niseme tu kwamba kesho tuna mchezo mzuri kweli kweli na tuna mchezo mgumu, lakini Simba sasa iko imara vibaya mno. Simba sasa imetakata, Simba sasa imeimarika sana. Azam amekuja wakati mbaya katika maisha yake, wakati ambao Simba Sports Club iko vizuri kuanzia golini mpaka eneo la ushambuliaji mpaka kwenye eneo la ushabiki. Asanteni sana wana Simba.